Ni katika mafunzo ya siku moja yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima yaani TIRA juu ya masuala mbalimbali ikiwemo kushughulikia malalamiko ya wananchi kuhusiana na huduma za bima. Frank Shangai ni meneja wa TIRA, anasema lazima kila basi linalopakia abiria kukata bima na endapo kutatokea ajali abiria wote wanatakiwa kulipwa fidia.
Kwa mabasi wanakata bima kwa mujibu wa sheria ya mnaita Motor Vehicle Insurance Act namba 4 ambayo inalazimisha kwamba mwenye chombo chochote cha moto anapopeleka chombo chake barabarani lazima awe na bima kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama kuna mwananchi amepata ajali kwenye basi, kampuni la bima ambayo limeikinga gari husika lina wajibu wa kulipa fidia kulingana na taratibu za mkataba wa bima uliokatwa na kampuni la bima husika. Kwa hiyo hakuna mwananchi ambao anapaswa kuacha kulipwa huduma za bima, fidia za bima pale ambao amepata ajali barabarani, kwa sababu ni takwa la kisheria kwa mtoa huduma za usafirishaji au amekinga wale abiria wote ambao watatumia chombo husika kwa mujibu wa sheria ya bima.
Lakini nao baadhi ya abiria waliopewa mafunzo hayo wanasema kuwa kuna haja ya kutoa mafunzo ili kila abiria aweze kujua haki zake pindi ajali inapotokea.
Ni vizuri kabisa kwanza suala la uelewa likawa hata kwenye mabasi. Yes, kwa hiyo tusiishie tu kupita mashuleni ama vyuoni na sehemu mbalimbali. Ila ni vizuri bima pia sometimes hata kwa mabasi ya mikoa wakatoa elimu kuhusu swala la bima kwa abiria.
Kumbe kuna mamlaka ambayo kama tumekata bima lakini hatupati huduma ambazo tulistahili, kumbe kuna mahali pa kusema ambapo tutapata huduma ambazo tulistahili.
Bima za moto, bima za magari. Kwa kipindi hicho nyuma nilikuwa sijui kama tunaweza tukakata bima kwa ajili ya vitu vyetu tunavyoishi navyo ndani.
Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA imetoa mafunzo mbalimbali ikiwemo jinsi ya kudai fidia pindi majanga yanapotokea, lakini pia umuhimu wa kukata bima. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.